Sasa subiri kwanza niwaambie ni kitu kimoja. Unajua watu binadamu wanapenda sana. Hivi kwa nini binadamu wanapenda watu waachane?
We mwenyewe mmoja wapo.
Mimi Dida.
Hey!
Mungu anusuru mimi.
Ah, wewe unapenda sana.
Ah, Juma we.
Talaka nginja nginja. Na mabegi yake kichwani.
Weya weya weya.
Na kajisahau wiki iliyopita tulikuwa tunacheza talaka nginja nginja hapa.
Utakapokuja kurudiana Zari na ule Shakibu uso utakuamba kangoma kibisa. We tulia tu, tupo hapa.
Talaka nginja nginja. Talaka nginja nginja.
Wewe unapenda sana Juma shughuli.
Chezea Juma eh. Eh? Juma anapiga mpaka beti ya mwisho.
Unakuwa kama Mwafula, unashangilia ndoa za wenzako kuvunjika, ya kwako ikiguswa, polisi.
Haya kayatupa. We Mwafula yupi huyo?
Kayatupa Mafura yupi?
Nimetupa juu ya gizani huko.
Juma usitoe kwenye leli, tunakusubiri.
Usitoe kwenye, tunarudi hapo. Wewe si useme kama kaachika.
Hii kazi ngumu sana. Hajaachika, hajaachika, kwa hakika hajaachika.
Angalia anavyoongea.
Hajaachika.
Nani kaachika? Nani kaachika?
Si ndio Juma tuambie hapo nani rafiki yako.
Juma twende basi.
Wewe sema hapo upo kazini, si yule si nani?
Nimesema
Si nani ni Bland yule, si Bland ile dida.
nani sasa?
Si umtaje?
Nani babu ile simu?
Wewe si umekuja hapo umetuambia Fetty Kitasa kaachika.
Mimi Mambi.
Wewe ndio kuna mambo mmetuambia.
Fatuma Fetty Kitasa hajaachika, nyinyi mmeshindwa kutofautisha. Kuachika hajaachika. Ila Feti kwa Fatuma
Fetty Kitasa Fatuma Nyashi, Feti Nyashi.
Fatuma Nyashe.
Nyashe, Kinondoni Sweethearts.
Kwa sababu
Yani wanamgoga mume wake, shemeji yangu, Mungu wangu, subhanallah.
Kaachika vipi jamani?
Asubuhi hapo ndo nani mambo alikuwa anafuatilia hii swala Dida, umesikia eh? Na Juma nikasikia hapa kwamba habari zilizopo kwamba Feti hayupo ndoani na mumewe.
Jambo zito sana.
Kweli? Jambo zito sana sasa Juma ndio tueleze.
Hayupo ndoani. Ndo tuambie sasa Maana ndio tutafafanulie, ni anajulikana Kinondoni Sweetheart.
Kwa sababu Fatuma Nyashi anajulikana, sweetheart Kinondoni yule, mdada fulani yuko
Mimi bwana, nikwambie kitu kimoja.
Mfanya biashara mzuri kabisa.
amazing sana
Mimi napenda sana, nilikuwa napenda mahusiano yao sana.
Ulikuwa unampenda na mume wake.
Nilikuwa napenda na mume wake.
Usilie, ongea tu. Usilie.
Walikuwa wananivutia lifestyle yao, walikuwa wanaishi kama marafiki dida.
Sasa imekuwaje tena?
Sijui ibilisi gani kapita. Unajua mpaka jambo linaniwia vigumu kulizungumzia. Unajua limenigusa.
Fatuma Kitasa na mume wake wanavyopendana vile jamani.
Unapendana
Mume, kwa picha ambazo nimeziona na mimi pia Fatuma nimepitia katika ukurasa wake wa WhatsApp, mtandao wake wa WhatsApp ule. Amemposti mume wake akiwa na huyo mke mpya.
Ah, Fatuma mwenyewe ni Mkenya kumbe.
Ni Mkenya, kaandika, ni Mkenya, mtu wa Mombasa.
Kaoa mtu wa Mombasa.
Dada mmoja hivi kama Mwarabu, kama chotara chotara hivi.
Kwa kilichotokea ni kwamba mume kaoa mwanamke mwingine.
Kaoa
Wa
Kamuolewa
mwanamke wa
Kimombasa.
wa pili wa Mombasa.
Mombasa. Lakini Fatuma,
Sasa mume wake jamani, si ungechukua hapa tujue tutakuachisha vipi?
Fatuma bado
nilichompendea Fatuma, ameandika kila laheri Mpemba, akumuita mume wake. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba Mpemba hakumpa taarifa mke wake kama anaenda kuoa.
Kwamba anaenda kuoa.
Kwa hiyo Fatuma sasa hivi anataka taraka yake kwa mujibu wa sauti ambazo nimezisikia huko chini.
Anaomba yeye talaka.
Anataka taraka yake.
Hata usitoke, kwa nini utoke?
Kwa nini? Kwa nini utoke?
Fetty Kitasa kwa nini utoke?
Pengine labda unajua
We mtoto wa town bwana, unatakiwa ukomae nao.
Nashindwa hata kuongelea vizuri
Dida, kitu kingine ni kwa sababu gani?
Tafikiri mimi kuweza.
Inatia hasira pale ambapo hujapewa taarifa.
Unatakiwa upewe taarifa kwa kweli,
taarifa.
Inabidi upewe taarifa.
taarifa unatakiwa upewe.
Sasa ndugu yangu,
Sema taarifa hata mkipewa Dida tutahimili.
Ah, mimi kidogo hapo mtihani ndugu
mimi hapa
Maana
yangu.
nipo kati kati, nipo dilema
mwenzako alizimia.
Ah, mimi ukewenza siuwezi kiukweli, ndio maana nimeona tu ni bora niwe bachelor.
Mwenzako alfajiri bwana kavaa kanzu, anajua bwana anaenda msikitini.
mazoezini.
Akamshtua hivi, akamwamsha usiku. Habari? Rukia. Mimi nenda kuoa, nimekuongezea mwezi.
Dada deki.
Hiyo inaswe
Dadako akazimia. Si unampa taarifa?
Sasa kwa nini hujaniambia siku tatu ndio unaenda kuoa leo unaenda kuniambia?
Naanzaje Dida tukwambia utanimwagia maji ya moto.
Ah, we bwana, bora mimi niwe bachelor tu.
Kwa hiyo bwana kaongezewa mke.
Mapenzi hayagawanyiki hata kama mnasema suna.
Lakini kikubwa ni kwamba bwana talaka hajatoa.
Hajatoa bado.
Ila tu ndo Feti kwa sababu kuna vile
Na hawezi kutoa.
Feti anataka taraka.
anataka talaka.
Hawezi kutoa.
Asitoe, akubali tu mwenzake kashaingia, na kwa sababu inaruhusiwa na dini, basi uje ifike
Taraka.
Na isitoshe kwamba Tanzania na Kenya.
kipindi.
Aitana mbali mbali mbali.
Kwa hiyo zamu itakuwa sio vile.
Mbali mbali. Kwanza yule atakuwa ana vishindo vingi.
Sasa sitabidi sasa mwanamke aje kukaa huko kwa mwanaume.
Mwanamke inabidi avushwe, ahamishe
Kwa hiyo mwanamke amie huku,
Lazima
amie.
anakuja kukaa wapi?
amfuate mwanaume.
Anampangia nyumba nyingine.
Lazima ampangie nyumba nyingine labda kama ni hivi kwa sheria mujibu wa dini.
Lakini sasa yule Mombasa mtoto watu wa Kiarabu hawezi kutoa maneno mengi. Feti bwana kaa.
Hawezi kaa kwa sababu ndo mpango wa dini ulivyo.
Hana maneno mengi. Yaani atakuwa hana
Alafu na yule naye
Unajua,
purukushani.
mpole.
ngoja niwaambie kitu kimoja.
Kabinti fulani kazuri tu.
Ngoja niwaambie.
Ingekuwa Dar es Salaam kwa Dar es Salaam kidogo mtihani.
Afu niwaambie tu kitu kimoja dada zangu. Kitu ambacho kipo ni kwamba ili ni neno ambalo limetolewa na Mwenyezi Mungu, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi anapokuja mwenzako usitegemee tu itakuwa shari, mtasaidiana. Kwa mfano sasa ndio itampa muda mzuri sasa Kitasa kufanya biashara zake kwa uhuru zaidi.
Lakini mbona kama Kitasa hivi ajali hivi? Maana kwa nilivyomuona.
Labda kashakubali.
Sasa wewe mtu mume wako
Sasa utafanyaje?
Yaani ajali.
unamuona baba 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 kaoa. Sasa hapo utasema nini?
Unajua?
Utaiambia nini jamii Juma?
Wewe utasemaje?
Kushtukizwa mfanya masiara nini? Wewe ndio waza kushtukizwa uambiwe tu mtu kaoa. Wewe unafikiri kwa mfano Momo alivyooa juzi.
Ya sasa.
Wewe unafikia haijamwathiri mtu?
Alivyooa juzi kama angekuwa hajatoa taarifa labda.
Unafikia haijamwathiri?
Nani Momo? Ai, imemwasili sana tu.
Imeathiri kule.
Imeasili sana sana
Sasa
Lazima.
sana
Siku
lazima kitu
sana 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 sana.
na ile mnasema hujategemea.
ambacho hujakitegemea yani.
Siku na ile dida unasema panga atazunguka kote hawezi hapa.
We subutu we, ikifika sehemu muda we. Jamani mzee ninaumia.
Hebu twende kwa Kitasa.
Mimi naumia sana.
Kwa hiyo ni jambo la heri limefanyika. Kwanza mimi nimpongeze mume wake, katimiza sunna ya dini. Umenielewa vizuri, katimiza sunna ya dini, lakini nimsihi sana dadangu Feti, arelax. Huyo ni mwenzako, mnakuja kusaidiana kwenye maisha, mnakuja kusaidiana kwenye ndoa.
Kurelax.
Tena inawezekana ndo baraka biashara zikakua mara mbili baada ya kuingia.
Na ndio hivyo nimeingia ndani ya nyumba, nimetoka Kenya, nimetoka Mombasa, niko hapa Dar es Salaam, utaniambia nini?
Baada ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi anamjua kwanza Feti. Kitasa anamjua.
Feti mwenyewe mtoto wa mjini. Yaani wa kimjini.
Ila mimi nikwambie kitu. Mimi nipo huku kwa.
Sema amekuwa cool, yani hana maneno mengi yani.
Yani kakua sasa hivi.
Anatazama mchezo unavyoenda.
Unatumia jina gani?
Na muelewa nani unataka?
Mwandike Feti Kitasa.
Kita yani Idris bwana mambo yake.
Bwana tutakuandikia baadaye, kwanza ngoja tumalize mambo yetu.
Ngoja kwanza nani hapo kidogo.
Wewe una follow.
Unataka ukamliwaze au?
Nataka nimpe mawaidha tu. Mbia relax.
Feti wenyewe kwanza na ajali. Mimi nipo kote kote huko kakaangu. Mimi katika kitu ambacho kilikuwa kinaniuma, iko kitu kimeniuma sana.
Na Dida
Feti mimi ngoja mimi nikwambie kitu kimoja.
alafu ni kitu.
Tajiri yangu.
Nilichompenda Feti. Na ndio maana hata wengine hatujajua.
Kutaka maneno mengi.
Yaani wala ndo kwanza ana shughuli zake nyingine.